Kwa jina naitwa Amoni Mwijage Kitale. Mimi ni mwajiriwa wa Alaf kama production manager. Nimechaguliwa kwa kampuni ya Alaf kuweza kusimamia michezo yote ambayo inaendeshwa na kampuni ya Alaf. Hii tunaongelea kuhusu Alaf Premier League upande wa football, upande wa netball, upande wa volleyball, upande wa tennis. Lakini kwa mwaka huu Alaf tumejikita kuanza na upande wa football. Upande wa football tumechagua timu tano. Timu hizi zinachaguliwa kulingana na idara. Ndio maana unaona kila timu tano zina majina ya brand ya product za Alaf. Tumeanza na Simba Dumu, ambao haya ni mabati ya Simba Dumu ambayo yanakuwa yamekaviwa na aluminium na zinc. Alafu then tunafuata Covermax. Covermax ni product ambayo tunaitoa Alaf ambayo ikiwa na rangi mbalimbali. Kwa hiyo na yenyewe tumeipa brand na timu yake tuweze kuitangaza kupitia Alaf Premier League. Tunafuata Simba Chuma. Simba Chuma kwa Alaf tuna product za chuma mbalimbali na product hizi tunazitangaza kupitia timu ya Simba Chuma. Tuna Safu Build, ni product ambayo tunaitoa Alaf na kwa product hii inawasilishwa na timu ya Safi Build. Kuna Lifestyle. Lifestyle ni product ambayo inaproduciwa na Alaf na product hii tunaitangaza kupitia timu ya Lifestyle. Kwa hiyo kwa timu zote hizi tano zimeundwa kulingana na product ambazo tunaizalisha hapa Alaf. Kwa hiyo kwa mwaka huu ligi itaendeshwa kwa mzunguko ambao timu zote zitacheza kwa pamoja. Timu zitakazokuja kuchaguliwa kwenye timu tano zitatoka timu nne. Timu nne zitakuja kukutana katika hatua ya mtoano, ambao katika hatua ya mtoano zitakuja kutoka timu mbili ambao zitakuja kukutana hatua ya fainali. Alafu katikati katika zile timu nne zilizoshindwa, zile timu mbili zinakuja kukutana katika kuchezea mshindi wa tatu ambaye anakuja kupatikana at the end of the time, anapatikana mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Na trophy zimeandaliwa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Zimeandaliwa trophy kwa mchezaji bora, zimeandaliwa trophy kwa kipa bora, zimeandaliwa trophy kwa mfungaji bora. Haya maandalizi yameanza kwa miaka 5. Kila mwaka tunakuwa tuna ligi. Lengo na madhumuni sahihi ya kampuni ni kuwafanya wafanyakazi waweze kujijenga kiafya. Mtu anapofanya mazoezi kuna some stress anapunguza na anaweza kuwa makini kazini. Na katika ligi hii tunakuja kupata timu moja ambayo ni Alaf team ambayo huwa inawakilisha Alaf katika tournament mbalimbali za kwenda nje. Kwa hiyo tunawashauri makampuni mengi waweze kuiga kitu ambacho wanakifanya Alaf, ili kila kampuni ikiweza kuwa na ligi ya kwake ya ndani, at the end of the time wakatengeneza timu moja, then tunaweza kumsapoti mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza vipaji vya Watanzania, kuwakuza ambao wapo ndani ya Tanzania hii na kuweza kujikimu, kwa sababu tunajua kwamba michezo ni kipato of course. Mtu akiajiriwa timu kubwa anaweza akajikimu kwenye kimaisha. Kwa hiyo Alaf tumewekeza huko na huu ni mwaka wetu wa 5. Asante.